Ambayo inashiriki michuano ya kimataifa. Hiyo ni nadharia ambayo inatakiwa ifutwe. Timu zote ambazo zimepata nafasi ya kushiriki kimataifa zimekidhi vigezo fulani kwa maana ya ushindani. Zimekuwa na ushindani mzuri kwenye msimu uliopita wa ligi kuu, ligi ya ndani, ndio maana zimepata nafasi ya kushiriki kimataifa. Kwa hiyo hakuna timu nyepesi, na sisi kama Singida Fountain Gate tumefuatilia draw ya leo ambayo imechezeshwa na tumeona tumepangiwa na timu ya JKU ya kule Zanzibar. Itakuwa ni mechi yetu ya kwanza, na endapo tutavuka tutaenda kukutana na klabu ya Future FC ya kule nchini Misri, na tunaamini kabisa kwa mipango tuliokuwa nayo na ubora wa kikosi ambacho tumesajili hivi sasa tunaenda kufanya vizuri katika michuano hii katika ngazi zote ambazo tutashiriki. Tuna imani kubwa sana na michuano. Tunajua JKU ni timu nzuri, ni timu ambayo ina ushindani sana, tunaifahamu. Tuliona Mapinduzi Cup, tuliona kipindi kile. Kwa ni timu nzuri kweli kweli, na Wazanzibari inapokuja swala la mpira na swala la timu ya nyumbani kwao huwa wanaungana katika kila hali. Kwa hiyo tunategemea itakuwa ni mechi ya ushindani sana na itatupa wakati mzuri sana wa kupambana na kuhakikisha kwamba tunavuka ili tena tukakutane na Future FC ya kule Misri. Kwa ni timu ngeni, ni mara ya kwanza tunashiriki michuano ya ligi kuu, lakini tukafika hatua nzuri kumaliza kwenye nafasi juu za juu zile nne ni jambo kubwa sana kwa timu yetu, hasa kwa ushindani ambao uko sasa hivi katika mpira wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia wanaona tunaenda kushiriki nje ya nchi, kwenda kuitetea nchi yetu, kuiwakilisha kimataifa Tanzania yetu. Tutakuwa na Azam, tutakuwa na hao JKU wenyewe ambao wanashindana pia, tutakuwa na Simba Sports Club, lakini pia tutakuwa na Yanga. Kwa hiyo ni kikubwa wasupporti kama sisi Singida Fountain Gate, kumradhi nishazoea Singida Big Stars, watu support sana, lakini pia wasapoti na vilabu vingine. Sisi mashabiki hatutaki kuwagawa, hatutaki kuwa na mashabiki wa peke yetu. Watusapoti sisi, lakini pia wasapoti na vilabu vyote vinavyotoka Tanzania, ili kwa pamoja tukaiwakilishe nchi yetu ya kimataifa.
Dimbani. Dimbani.